Habari, karibu tena kwenye kipindi chetu cha afya, na leo tunaenda kupata elimu ya afya ya uzazi wa mwanaume. Mada yetu kuu ya leo ni kuhusu tezi dume. Watu wengi wamekuwa wakifananisha tezi dume na magonjwa mengine kama vile busha. Wanaume wengi ukiwauliza leo hii kuhusu tezi dume wanakuambia ni kuvimba kwa korodani, yaani busha, lakini huo sio kweli. Tezi dume au prostate gland ni sehemu mojawapo ya mfumo wa uzazi wa kiume. Tezi hii iko mbele kidogo ya puru, yani rectum, na chini kidogo ya kibofu cha mkojo kama unavyoona hapo kwenye picha. Tezi dume inauzunguka mrija unaounganisha kibofu cha mkojo na uume, yani urethra. Na kila mwanaume anazaliwa na tezi dume hata akiwa amezaliwa leo. Tezi dume sio ugonjwa bali ni kiungo kama viungo vingine mwilini. Shida sasa inakuja pale tezi dume inapoanza kuvimba, hivyo kuzuia njia ya mkojo na mkojo kushindwa kupita, na ndipo hapo tunasema kwamba mwanaume huyu anaumwa ugonjwa wa tezi dume. Ila leo nina surprise kwako wewe mwanaume. Naenda kuonyesha kazi kuu 5 ya tezi dume kati ya 10 ambazo inawezekana ulikuwa uzijui kabisa. Kazi ya kwanza ya tezi dume ni kutoa majimaji ambayo huchanganyikana na mbegu za kiume na kutengeneza shahawa. Lakini kazi ya pili ya tezi dume ni kusafisha njia ya mkojo ili kupunguza hali ya acid ili mbegu za kiume zisife zinapokuwa zinapita kwenye njia hiyo ya mkojo. Na unapoona mwanaume anafanya tendo la ndoa vizuri kabisa lakini hawezi kumpa mkeo ujauzito, moja ya sehemu yenye shida inawezekana ikawa ni tezi dume, maana imeshindwa kutengeneza uteute unaozilinda zile mbegu zisife kwenye ile hali ya acid kwenye njia ya mkojo. Na kazi ya tatu ni kurusha mbegu za kiume, yani shahawa, wakati wa kufika mshindo au kileleni kwa kushirikiana na misuli ya mwili. Na ukiona mbegu za kiume, yani ukiona kwamba mbegu zako za kiume haziruki unapofika kileleni, basi kuna tatizo kati ya tezi dume au misuli au vyote viwili. Na kazi ya nne ya tezi dume ni kulinda njia ya mkojo isishambuliwe na vijidudu vya UTI. Ukiona mwanaume anasumbuliwa na UTI mara kwa mara kama mwanamke, basi ujue kuna mushkeli kwenye tezi dume yake. Na kazi ya tano ya tezi dume ni kutengeneza chakula kwa ajili ya mbegu za kiume. Je, unajua madhara ya mbegu zako za kiume kukosa chakula? Jibu ni kwamba mbegu hizo hazitamaliza safari yake kuelekea kwenye mji wa mimba, hivyo hauwezi kusababisha ujauzito wowote kwa mwanamke. Mpaka hapa sasa nadhani umeanza kujua umuhimu wa tezi dume yako wewe mwanaume. Mwanaume rijali lazima tezi dume yake aichunge kama vile mboni ya jicho lake, maana mwanaume ni tezi dume na tezi dume ni mwanaume. Lakini sasa kuna maradhi ambayo yanaweza kushambulia tezi dume yako na kuletea shida kwenye mfumo mzima wa uzazi. Maradhi yao ni kama vile, ya kwanza ni kuvimba kwa tezi dume, yani BPH, ya pili ni saratani ya tezi dume, yani prostate cancer, na ya tatu ni maambukizi kwenye tezi dume, yani prostatitis. Leo tutagusia zaidi aina moja tu ya maradhi yanayoshambulia tezi dume, nayo si nyingine bali ni kuvimba au kutanuka kwa tezi dume, yani BPH. Kwa takwimu zinasema kwamba kila wanaume 6 basi kuna mwanaume mmoja ana tatizo la kutanuka kwa tezi dume. Na mwanzoni tatizo hili lilikuwa linawapata wanaume wenye miaka kuanzia 35 na kuendelea. Lakini siku hizi hata wavulana wadogo wa kuanzia miaka 20 na kuendelea wanapatwa na tatizo hili kutokana na mabadiliko ya maisha tunayoishi kila siku, yani lifestyle ya sasa hivi. Baadhi ya tafiti zinaonyesha kuwa vyanzo vinavyopelekea tezi dume kutanuka ni kama vile, ya kwanza, kutokuwa sawa kwa vichocheo vya mwili, yani hormones imbalance kwa mwanaume. Lakini ya pili, kufanya mapenzi kupitiliza, maana kuna wanaume wengine wamekuwa kama kuku, yani kila saa wanataka tendo la ndoa. Lakini ya tatu ni umri mkubwa. Ya nne ni maambukizi katika njia ya mkojo. Ya tano ni ukosefu wa lishe kamili na upungufu wa virutubisho muhimu mwilini. Ya sita ni uwepo wa sumu nyingi na mafuta mengi mwilini, hasa katika mishipa na organ za uzazi. Lakini ya saba ni kutokufanya mazoezi. Na ya nane, wale wanaotumia pombe kali na sigara. Na tisa ni wenye uzito mkubwa na vitambi. 10 ni wale ambao wanakuwa wanasumbuliwa na msongo wa mawazo, yani stress. Ya 11 ni wale ambao wanakuwa na magonjwa ya zinaa. Na 12 kama uliwahi kufanyiwa upasuaji wa korodani siku za nyuma. Lakini mwisho ya 13 ni kwamba kama kwenye hiyo familia yenu kuna historia ya ugonjwa huo, basi ni rahisi mtu wa familia hiyo kupata ugonjwa huu. Swali ni kwamba ni je, utajuaje kama tezi dume yako imeanza kuvimba au kutanuka? Mbali na vipimo, unaweza kuanza kuona dalili zifuatazo. Japo dalili hizi za kutanuka kwa tezi dume hufanana sana na dalili za saratani ya tezi dume. Dalili hizi ni kama vile, ya kwanza, kukojoa mkojo wenye mtiririko dhaifu, yani haufiki mbali. Lakini ya pili ni kuhisi maumivu wakati wa kukojoa.
Ya tatu ni kuhisi kibofu kimejaa mkojo muda wote na ukienda kukojoa mkojo hautoki, lakini ukirudi kukaa kidogo tu unahisi kukojoa tena. Lakini ya nne ni homa. Lakini ya tano ni kukojoa mara kwa mara wakati wa usiku. Lakini ya sita ni kukojoa mkojo uliochanganyikana na damu. Saba ni maumivu ya mifupa hasa chini ya mgongo, kiuno, mapaja na mbavu. Na hapa wengi hukimbilia sasa dawa za mifupa wakati kumbe tatizo lake ni tezi dume. Nane ni kushindwa kumudu tendo la ndoa au kuhisi maumivu makali wakati unamaliza tendo la ndoa. Tisa ni kushindwa kuzuia mkojo pindi unapohisi kukojoa. Ndio maana unaweza kujikuta kwenye suruali kuna matone matone mengi sana, kwa sababu mtu huyu ameshindwa kuzuia mkojo wake pale alipokuwa anahisi kukojoa, na matokeo yake kuanza kulowanisha nguo yake ya ndani mpaka ya nje. Ugonjwa huu bwana usifanyie mzaha pindi unapoanza kuona hizi dalili. Nenda kapime kuthibitisha na uanze tiba haraka, maana ugonjwa huu una madhara makubwa sana endapo hautatibiwa kwa wakati. Hebu sasa tuone namna mbalimbali za jinsi tezi dume iliyotanuka inavyopimwa. Kuna vipimo mbalimbali vinavyotumika kujua kama tezi dume imetanuka au la. Kipimo cha kwanza ni kuigusa kwa kidole tezi dume na kuangalia kama imetanuka kwa kuingiza kidole kwenye puru, yani sehemu ya haja kubwa. Na hii sasa imekuwa changamoto kwa sababu wanaume wengi wamekuwa wanaogopa kwenda kupima tezi dume kwa sababu wanajua wataingizwa kidole sehemu ya haja kubwa. Lakini pia kuna vipimo vingine kama vile kipimo cha damu, lakini pia kuna kipimo cha ultrasound, unaweza ukaona hapo kwenye picha. Sasa basi, baada ya kuona jinsi tezi dume inavyopimwa, hebu sasa tuone baadhi ya madhara ya kutanuka kwa tezi dume ambayo ni kama vile: ya kwanza, kibofu cha mkojo kuuma, ambayo hii hutokana na kutengenezeka kwa vijiwe kwenye kibofu. Lakini ya pili ni kuziba kwa njia ya mkojo kutokana na kutanuka au kuvimba kwa tezi dume, ambapo sasa hupelekea mkojo kurudi juu na kuharibu figo na ini. Ya tatu ni kufunga kwa njia ya mkojo kabisa, hivyo kupelekea mtu huyu kuwekewa kifaa maalum cha kusaidia kutoa mkojo kiitwacho catheter. Ya nne ni figo kushindwa kufanya kazi kabisa. Lakini ya tano ni kushindwa kumudu tendo la ndoa kabisa na kupelekea ndoa nyingi sasa hivi kuvunjika. Hapa sasa ndio utaona wanaume wengi wanakimbilia kutafuta dawa za nguvu za kiume, kumbe tatizo ni tezi dume. Lakini alikuwa hajui na hata dalili zenyewe za tezi dume hazijui. Lakini ya sita ni ugumba kwa wanaume, na saba ni madhara ambayo mtu anaweza akapata ni kupoteza uhai. Sasa hebu tuje kwenye baadhi ya matibabu ya kutanuka kwa tezi dume. Matibabu yapo ya aina mbalimbali kama vile ya kwanza kuna upasuaji kama unavyoona hapo, lakini pia kuna matibabu ya dawa ambazo ni vidonge, lakini pia kuna matibabu ya sio kuwa ya dawa wala upasuaji, ya mfano matibabu ya mvuke na mionzi kama unavyoweza kuona hapo. Watu wengi hupata matibabu hayo na wanapona kabisa, japo huchukua muda mrefu kidogo, ila kuna wengine tatizo hupona lakini baadaye linajirudia tena. Umeona? Au wengine hawaponi kabisa. Ningependa pia ujue baadhi za changamoto za matibabu hayo ambayo nimeyasema. Changamoto ya kwanza ni kwamba kuna watu wengi mbali na kufanyia upasuaji wa tezi dume mara nyingi, lakini bado tatizo lao linakuwa linajirudia mara kwa mara. Na changamoto ya pili ni kwamba gharama za upasuaji wa ugonjwa huu ni mkubwa sana, hivyo watu wenye uwezo mdogo wanashindwa kuhimili gharama hizo. Changamoto ya tatu ni kwamba baadhi ya watu baada ya upasuaji wa ufanyaji wa tendo la ndoa linakuwa limepungua kabisa, au wanakuwa hawawezi kabisa kwa maisha yao yote yaliyobaki. Lakini changamoto ya nne ni kwamba tiba hizi nyingi hupatikana nchi za Ulaya na sio Afrika, hivyo itakugharimu kusafiri kwenda nje ya nchi kufanyiwa upasuaji. Umeona? Sababu kule wanakuwa na vifaa na teknolojia za hali ya juu kabisa. Hebu sasa tuone baadhi ya madhara ambayo yanawakumba wanaume baada ya matibabu hayo. Madhara ambayo mwanaume huyu anaweza akayapata kwamba 17% ambao wamefanyiwa upasuaji wanakuwa wanashindwa kusimamisha uume tena. Lakini pili ni kwamba 15% ya wanaofanyiwa upasuaji wanapatwa na magonjwa ya mzunguko wa damu kama vile magonjwa ya moyo. Tatu ni kwamba baadhi ya madawa yanayotumika kutibu kuvimba kwa tezi dume huharibu hormones ya mwanaume, hivyo mwanaume huyu kukosa nguvu za kiume na kuota pia maziwa sababu ya mvurugano wa hormones. Lakini ya nne ni kwamba kuharibika kwa ini au kuvimba kwa magoti, na hii hutokana na hayo madawa ambayo anakuwa anatumia. Lakini ya tano ni kwamba mwili unakuwa na utegemezi au usugu wa dawa endapo dawa hizi zitatumika kwa muda mrefu. Hasa mimi ningependa kutoa ushauri wa ziada Kwa wenye tatizo hili la tezi dume ambayo inakuwa imetanuka au ambao wanakuwa bado haijatanuka au bado hawajapata tatizo hili, kwamba jitahidi sana kula mboga mboga na matunda kwa wingi. Lakini pili, punguza au acha kabisa kuvuta sigara na kutumia pombe kali. Tatu ni punguza kukaa kwa muda mrefu sehemu moja kwa siku. Nne, fanya mazoezi kwa wingi. Tano, usipende kuvaa nguo za ndani za kubana. Lakini sita, punguza kufanya mapenzi kupitiliza, yani kama kuku vile. Lakini saba, punguza kula vyakula vyenye viungo sana au pilipili nyingi. Na kusaidia katika hili, sisi tumekuandalia program ya lishe kamili na virutubisho muhimu kwa ajili ya afya ya tezi dume yako pamoja na kuirudisha katika ubora wake. Programu hii imejengwa na virutubisho lishe vyenye sifa ya kuwa tiba lishe, yaani vyakula ambavyo tungefaa kula kila siku. Na programu hii inaenda kukarabati na kuboresha tezi dume yako na kurudisha nguvu zako za kiume na mfumo mzima wa uzazi wa mwanaume wa kiujumla unaenda kufanyiwa marekebisho. Na kwa maoni na ushauri wa kiafya au kupata kirutubisho hiki, basi wasiliana mtoa huduma wetu mwenye namba za simu hizo hapo chini ambazo zinapita hapo chini ili aweze kukuhudumia kwa haraka zaidi. Asante sana, nashukuru sana, Mungu akubariki.